Ndugu zangu, napenda sasa niseme jambo moja la muhimu kumpa kama himizo paroko wetu mpya, lakini kwetu sote tutambue. Katika yale yaliyotokea hapa katika kumsimika, nadhani mmeona nje ya kumkabidhi funguo za mlango wa kanisa, tabernakulo na nyumba ya mapadre, ameapa, amekula kiapo. Kwanza amekiri imani, na imani ni ile ile ya kanuni ya imani tunayosali kila mara tunapoadhimisha misa, na huwa tunakiri kila tunapoadhimisha misa, hasa misa zile za sherehe za Dominika tunakiri imani, na hata tunapowabatiza watu na hata kutoa kipaimara tunakiri imani. Swala hili ndugu zangu, naomba tusifanyie mzaha. Ni swala la muhimu sana katika kanisa. Kanisa linaamini, na hata ninyi si mlishiriki pia hata uaskofu wangu, yaliyofanyika si haya mawili. Nilikiri imani jioni ile wakati wa Vesper na nikala kiapo katika kusimamia mambo matakatifu ya Mungu. Kwa hiyo kanisa daima linaangalia sana imani. Imani ya kanisa Katoliki na muunganiko wa yale tunayoyafanya na Baba Mtakatifu, askofu na imani ya kanisa kwa ujumla. Nasema haya kwa sababu wakati mwingine tunajisahau na tumeanza wakati fulani kupuuza puuza. Zinatoka imani zilizo kinyume na kanisa Katoliki. Baba Kagombe kama paroko, kazi yako kama ulivyokula kiapo mbele ya madhabahu na mbele ya Ekaristi Takatifu kutunza imani ya kanisa Katoliki. Yatatokea mafundisho yasiyofaa, ambayo si ya kweli na wala kanisa halifundishi hivi. Kwa mfano, inatokea kwamba kuna mafundisho yanayosema katika tunavyoendelea kuishi katika maisha ya Kikristo kuna watu wanaanza kufundisha kwamba wewe inaonekana shida unayopata kwa sababu babu yako alikuwa na mizizi fulani, kwa hiyo kuna vifundo fulani inabidi kuvifungua. Hii siyo imani ya kanisa Katoliki. Tunaelewana? Mbona mweka tukisa? Hiyo siyo imani ya kanisa Katoliki na si mafundisho ya kanisa Katoliki. Kwa sababu mafundisho ya kanisa Katoliki yana ibada zake. Mtu anapobatizwa anapakwa mafuta. Mafuta gani yale? Ya wakatekumeni. Na kuna sala yake. Tumeelewana? Baba Kagombe, hiyo kazi ya kuilinda imani ya kanisa Katoliki ni lazima tuwafundishe watu na watu waelewe. Na mafuta yaliyopo katika kanisa Katoliki ni mafuta ya aina gani? Kuna mafuta ya wakatekumeni, kuna mafuta ya wagonjwa, halafu kuna mafuta ya Krisma. Hayo ndio mafuta tunayojua sisi na ndiyo yanayotumika katika kanisa, katika maadhimisho. Siku hizi kuna mafuta, tuna mafuta na wengine tuna vichupa vya mafuta ambavyo sijui tumevipata wapi, tunajua wenyewe. Tunaenda kwenye mafundisho fulani huko, watu fulani wamekuja wanasema kanyaga mafuta, na mafuta yanamwagwa na kanyaga. Hayo mafuta hayo sijui ni mafuta ya alizeti, mafuta ya uto, sisi hatuyatambui katika imani ya kanisa Katoliki, na kufanya hivyo ni kinyume cha imani ya kanisa Katoliki. Ni lazima tukemee. Ndugu zangu, nasema hivi kwa sababu mambo haya yapo. Mimi mwenyewe yamenipata nikiwa Ujewa. Anakuja mtu mmoja baada ya misa, nimeadhimisha misa, nimemaliza, natoka nje, anakuja mtu mmoja na kichupa cha mafuta. Baba, naomba unibarikie mafuta haya kwenye kachupa hivi. Nibariki. Umeyapata wapi? Mama mmoja yupo pale anauza. Ametandika kabisa nje ya kanisa, nje ya kanisa la parokia. Ametandika chini na anauza. Shilingi 5,000. Kachupa kakapo namna hii. Yameandikwa mafuta ya upako. Hiyo sio imani ya kanisa Katoliki. Imani ya kanisa Katoliki Haiuzi mafuta ya aina hiyo yanayouzwa huko. Imani ya Kanisa Katoliki haiuzi maji ya baraka yale mnayonunua huko. Kwa hivyo tuilinde imani ya Kanisa Katoliki na tuitunze, tukijua kwamba tumepewa kama dhamana tuiishi kadiri ya mwongozo wa uliotolewa na Kanisa Katoliki. Basi ndugu zangu, baada ya ni kama tunayafahamu hivi, kwa kukumbushia tu kidogo, kwa sababu haya ndio yapo. Napenda sasa nimalizie kwa kuwashukuru. Nawashukuru sana kwa zawadi zenu.